Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Hitmaker wa ngoma ya Papa Mimina na ngoma nyingine kadha wa kadha kama Usinisumbue, sijui Shoga na nyingine ambazo unazifahamu. Namzungumzia Gigy Money. Leo hii tarehe 15 ya mwezi Julai mwaka 2020 amefanya interview na moja kati ya media kutoka hapa hapa East Africa. Na ameendeleza mashambulizi yake kwa msanii mwenzake wa kike kutoka hapa hapa East Africa, namzungumzia Nandy. And katikati ya hiyo interview kuna muda akamtaja Diva, badala ya kutaja jina Dida akamtaja Diva, mtangazaji kutoka Clouds FM. Na akamchana pale, as you know, ni mtu ambaye hawezi kabisa kuficha hisia zake, so akamchana pale alafu akaendeleza mashambulizi yake kwa Nandy. Sasa tumemtafuta Diva na ametujuza hapa chanzo cha ugomvi wake yeye pamoja na Gigy Money, na ameelezea kidogo issue ya ugomvi kati ya Nandy pamoja na Gigy Money. Msikilize hapa mwanzo mwenga. Naitwa Middle Simba.
To start with, yani mimi na we've never been close kabisa.
Ndio.
Mimi na yeah, tuko kwenye yani in a different caliber wanasema, si Kiswahili fasaha hiyo sasa.
Okay.
I'm this person ambaye nina attitude sana. Yani mimi nina attitude, God knows. So I'm trying to keep my distance. Nikiona mtu ana baadhi ya tabia ambazo hatuendani.
Okay.
And mimi natokea from a very good family. They value mtu ambaye unaongozana naye.
Okay.
Yeah, zitapigwa simu, my sister's gonna say this, da, da, da. Kwa the minute ambayo I knew her through the guy ambaye alikuwa rafiki yangu na alimleta kwangu for the sake of helping her music career.
Okay.
And kuna this video tuliwahi kuonekana niko naye with Nyerere thingy.
Yeah.
I met her at reception and huyo mtu alikuwa ana shoot, akasema tutini hivi, and at some point she was really nice. Actually, mimi the first time I met her nilimwambia, "Hi Gigi, mambo, I like you." Nilikuwa naingia kwenye kipindi changu. Yeah, akasema, "I like you too, Diva." Ikapita. Lakini mimi sipendi mtu ambaye every day anakupigia simu telling you fulani kasema hivi, fulani kasema hivi. It is not good for mental health.
Yeah.
Ndio maana if you see me, huwezi kukuta na marafiki wa kike wengi. Yani huwezi ukasema huyu ndio rafiki yangu balaa. I said huyu ni mtu wangu wa karibu, this is my person, I like her or him, I love this person, da, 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 da. It's just like that. So ilikuwa inafika stage ya fulani mwenzio ofisini kasema hivi, fulani mwenzio ofisini kasema hivi, na mimi ni mtu ambaye nina hasira sana, kwa I never wanted problems. And I do remember hata kuna this aliwahi kusema sio ataka kunipiga, it was a lie, ni uongo. Yani anaanzaje mimi kunipiga, ananisogelea vipi kwanza? Wewe unavyoniona mimi huwa hata kucheka sicheki.
Okay.
So everyone was there na nikamwambia, unajua mimi I'm a short tempered, nitakusukuma hapa kwenye ghorofa, it's gonna be problems and I know how to control myself. Mi sio violent, sio mtu ambaye napigana, not my level. Kuua mbu tu shida, siwezi kuua mbu mikasa hivi hivi pa, siwezi. So I did self isolation, nikaa nimejitenga naye, na Mungu ananiona, nimekaa naye only twice kwenye meza hivi moja.
Okay. Ila hamjawahi kuwa marafiki.
Anasema we've never been friends. Muulize hata where I live, maana she said kwamba na nilikuwa naishi nyumbani kwetu, si naishi nyumbani kwetu. Mimi nimeondoka nyumbani kwetu when I was 18. Mimi nilikuwa nasoma chuo ndo nikaajiriwa kazi, maana ni mwaka wa kwanza ule ule, so tuseme ni fresh from school nikaajiriwa kazi at Clouds.
Okay.
So we've never been friends. And kingine ambacho alisema aliwahi kunipa wigi, sijui mimi nimeanza kuwa na wigs when I was like 15 sijui huko. My dad anasafiri enda Marekani, Uingereza, ananiletea wigs, ananiletea nguo, ananiletea perfume, everything wewe unajua. Mimi sijatokea kwenye familia hiyo ya kuanza kugaiana mavitu.
Okay.
And the other thing, sio mtu mimi mwenye tamaa, ndio maana huwezi kunikuta kwenye makundi ya wadada wa mjini.
Yeah, okay.
Mimi vitu kama kuongwa gari, yani huwezi kunionga mimi hivyo vitu. Mi nafanya kazi, I get it. Do you understand?
Hujawahi kuongwa kabisa katika maisha yako?
Yani mi nafanya, yani sitaki, cause nahisi kama itatumika kama njia Ya kunipelekesha wanavyotaka. Mimi sipendi watu ambao wako so toxic. Sipendi mtu ambaye anatukana tu la. Sasa hivi I've been at home for miezi kama mwezi mmoja na nusu, nilikuwa nafanya healing ya kudeal with my anger issues. Nimepata msaada from a lot of people ambao ni very corporate in the country, watu wakubwa kwenye nchi. Watu wamenisaidia to deal with issues zangu za hasira, vile kulipuka ni hasira. Kwa sitaki beef anymore. Yeah, I've just heard alikuwa ananimention na anasahau kumtaja, mention mimi. And people maybe wakawa wanahisi labda mimi na yeye tulikuwa close. No, it was just like a normal thing, a random thing ambayo mnakutana ofisini, you can talk. But once umemwona mtu tabia na baadhi ya vitu na behave, you keep a distance because her brand is not the brand ambayo you can, yani you can chill with. Ushaelewa?
Okay.
Yeah, kwa mimi nilikuwa naambiwa wewe unaongozana vipi na yule hata kucheka cheka naye brand yake ile alivyoitengeneza, wewe brand yako ni yani umejulikana kwa utangazaji. I'm not trying to say anything bad, lakini unamuona.
Cause
So I actually feel bad for her. Mimi I don't care if ananichukia or anything, anifeed anything, hanilishi, hanipishi, lakini she's too young, she's 23 sijui.
yeah.
And hata nilishawahi kumfungulia kesi polisi pale Oysterbay, nikaona tu I'm wasting my time and energy. I have better things to do, ushaelewa?
Na kwa ukaipotezea ile kesi kipindi kile.
So yeah. So I think she's mentally ill, ana matatizo, ndio maana hata unaona anafanya a lot of attacks, eh? And saa nyingine hata yani sio wewe hujamchokoza, hujafanya nini, analipuka. Because me ameniattack so many times, I don't really mind. But I'm sending her some love and hugs. Unajua mimi na I understand watu ambao wako psychologically damaged, yani she's mentally drained, like hayuko sawa. Inawezekana lifestyle alopitia au people ambao anajiinvolve with. But I hope she heals, apone hiyo, because we've been through, unajua watu wote wanapitia situations. It's how you want to portray your brand on public. So mtu yote mwenye situation like that needs healing, because sio sawa kwa afya.
Okay.
It's not good for health. It's not funny anymore. Haifurahishi tena. Ushaelewa? Kwa mtu mwenye akili sahihi atagundua kwamba yule she's not okay. Na at this point kwenye maisha tupendane, tunaelekea kwenye election. Tunaelekea kwenye election, kila mtu ana preach about love, respect one another, supporting each other. Tupendane, usitumie kuharibu brand ya mwenzio ambayo ameijenga kwa muda mrefu. I don't think that's okay. Lakini pia at some point kila mtu kwenye maisha ana hustle kivyake, tuheshimiane hustle za wengine.
Okay.
'Cause, yani, yeah, just respect hustle za mwanamke mwenzio. Just make peace. Mimi hamna kitu sasa hivi napenda like kama hivi the way I am. I have peace of mind. Sina time ya kubeef na mtu. Ungenikuta hapa miezi iliyopita, mwaka uliopita, sasa hivi ningekuwa ni very mad. But I'm like, why? Yani, and then what do you get? Na the reason mambo ya yeye kuwa fired there ni kwa sababu leo kunifuatafuata na maneno, atanifuata mimi, atamfuata mwingine, atamfuata yeye. So it was not even good for brand ya pale sehemu tulipokuwepo, and they fired a person. Do you understand?
Lakini yeye alidai kwamba hakufukuzwa pale. Yeye alidai kwamba aliondoka.
Are you sure?
No, according to maelezo yake anadai kwamba aliondoka.
Usiamini whatever she's saying. Kwanza sitaki kuongelea mambo ya ofisi, lakini don't believe in whatever she's saying.
Okay, sawa.
She can cook up some things. Ana uwezo wa kutengeneza vitu na mtu akaamini kabisa.
Okay.
You understand? So I think she's sick, na kwa sababu she's sick, anahitaji ushauri, anahitaji upendo, watu wampende zaidi, apone. Mimi simchukii, alishaeleza historia yake, matatizo yake with her dad, her lifestyle. I understand Gigy very well, and I wish one day kwenye maisha yake atapona hiyo situation ambayo anapitia sasa hivi, na I wish her well, wanasema I wish her well and I wish her awe lovely and sweet, because ukikaa naye sometimes she's very sweet. Nimesha kukaa naye mara mbili in my life. She's very sweet, she's such a giver, yani ana upendo, lakini ndo hivyo, like she's bipolar, anaumwa ugonjwa, you can Google it.
Okay.
She's bipolar, so huo ni ugonjwa, she needs to heal. So mimi simchukii, but nilikuwa tunaomba aache kunitaja jina langu.
Aniheshimu, mimi mkubwa kwake sana by far. And kama mimi ambavyo I'm trying to respect her, I'm trying to stay away from her, so I wish pia yeye aheshimu, aniheshimu mimi na aheshimu wanawake wengine, aheshimu hustle za wengine, ajifunze kusamehe. Kama mimi nimemkosea any place kwa sababu ya tabia yangu ya kuringa and attitude, kiukweli I apologize, namuomba msamaha, nisamehe, lakini I want her to stay away. Yani she needs to put respect on my name, akae tu mbali na mimi. Ndio maana mimi hapa Mido, mimi na wewe we get along, we talk saa nyingi DM nini, kwa sababu you are a good one.
Yeah.
Mimi I don't need trouble. I don't like trouble.
Yeah.
Yani sasa hivi people think about maisha, kuwa na maisha, kufanya vitu vya kimaendeleo, sio kila siku kubattle. Yani you move about, you shift it from diva to Nandy, from Nandy to whatever next coming your face. It's not good to create enemies every day. Mi boss wangu aliniambia, try to reduce number of enemies, try to be nice.
Oh.
Yani sio kwamba like I have a lot of enemies, lakini some people wanaweza kuwa wanakuonea wivu, wanaona wewe you are there, you are shining nini, so you are trying to live accordingly, una adjust nao wale watu waende sawa, kwa watu hawajakamilika. So at this point in life, yani namuomba sana niheshimu mimi, sio level yake, mimi personality. Kuna watu wanaangalia as a role model nini. I'm trying to build my brand to be the Oprah Winfrey brand, brand fulani ya watu kina Ellen DeGeneres, ni brand ya watu wanaofanya kazi in the media ambao wako well respected. Ndio maana nasoma nafanya nini. I don't go out there exposing myself like the way she's doing. Do you understand me?
Okay.
So I think she needs to respect watu wengine kama the way ana respect watu wa familia yake, and I'm sending her some love. Yani this is the last thing naongea about her. I'm not going to talk anymore. I wish her I will recovered with whatever is eating her alive. That's it.
Okay Diva, okay Diva, nadhani amekuelewa kwenye hilo. Lakini kwa issue yake hii yeye pamoja na Nandy.
Hiyo ya Nandy, I don't wanna talk about it kwa sababu mi nampenda sana Nandy. Nandy ana heshima bana.
Lakini haya ambayo yanazungumziwa, wewe unahisi ni yana ukweli hata kiasi fulani ndani yake au yote ya uongo?
No, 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 no. Mimi hapa ni muhanga wa kuwa attacked kwa sababu tu labda napendwa na watu wengine.
Okay.
Inawezekana nyumbani, mtaani, ofisini au sehemu yote, lakini ni muhanga wa watu tu kukaa kukuongelea. Watu ukipita hivi wanakusalimia, wanakuchekea. You can see Nandy, she's really struggling, she's really fighting, she's trying to make it on top.
Yeah, of course.
You understand, eh? Mwanamke vile anahitaji love and support zaidi. You will never see Nandy ana fight on public or talk very bad things. Mimi aliniambia sister, mimi ni mtu ambaye nina hasira, lakini nimefundwa na kufundishwa kwa imani ya kidini kuwa kimya. Aliye kuniambia hivyo, and I really love her for that. Nandy is the person ambaye anaweza akakukosea hata bahati mbaya bila kujua, akamwambia nisamehe. That is something ambayo wasichana wengine kwenye industry, they need to look Nandy the way alivyo and respect that. She is really happy. Na mimi nawapenda wasichana wengi kwenye industry. They're really happy. I've been always trying to support them.
Yeah.
Including huyo ambaye ananitukana. Nishawahi kumsupport kwenye career yake.
Hawa wasanii wote Diva wanakuheshimu sana.
So I think
Kwa sababu umewasapoti kwa kiasi kikubwa sana.
na
Mimi nataka kujua ukaribu wako
sana. Ayana wasishukulie poa. Being in the media for that long na kumsupport mtu.
yeah, of course. Support yako ni kubwa sana kwao. Nataka kujua ukaribu wako first of all na Nandy na situation ambayo anaipitia sasa hivi baada ya
Nandy ni mkwe wangu le. Unajua mimi na Billnass we've been knowing each other for a while.
Okay.
Billnass ni familia yangu.
Okay.
Kaka yake mchafu ule. Mchafu yani mimi ndugu yangu. Yani mimi nikiwa hata sina senti nitampigia mchafu, nitamwambia mchafu nataka hela unitumie, naomba mniletee chakula hapa nyumbani, na wataleta.
Okay.
Yani yao ni familia yangu. Na kipindi mimi ni lazima nifanye operation, Billnass walikuwa wanaleta chakula every day. My family wanaleta chakula, kina Billnass wanaleta chakula. So I have respect for you in our relationship, na hata in the future I'm praying watu waoane. Ni watu ambao wamependana, wamekuwa wote for a long time, and I'm support, they support each other. Yeye Nandy ana focus kwenye career yake. Hata umeona kwenye election list, she's on the A list ya performance, performance, performance.
Yeah, of course.
Ni kitu gani ambacho hutaki kuiga kutoka kwake? Mimi mwenyewe anani-inspire NANDY sasa hivi na nimempita kiumri. I'm inspired.
Okay.
I'm like, huyu anafanya kazi, ana focus. So tumwangalie kwa jicho la a woman who is young, talented and very inspirational for the nation. Nilikuwa napenda kuwashauri wasichana wengine pia waache, wapunguze hizi bifu bifu zisizokuwa na maana.
Kama umemsikiliza vizuri Gigy, kuna mahali amesema kwamba sio yeye tu ambaye anamlalamikia NANDY.
Imetosha.
Anadai kwamba kuna wasichana kama 10 hivi wote wanamlalamikia NANDY kwa kuwanyang'anya baadhi ya madili. So ukimsikiliza vizuri
I don't think because she's the only person who came far. I mean, this far. Mimi, I don't know what happened between them. Lakini yeye ndo ameongea, kwa hiyo kasema tusiwasemee wengine.
Okay.
But whatever is between wao wanawake kwenye industry, I think they need to learn to love each other and support each other. Na umbea na unafiki viishe ili tupige hatua mbele kwenye industry. Yani hicho ndo ninachoweza kusema right now. People need to be very positive and focus on a good side and focus on work kuliko leo unahamisha bifu from one place to another.
Yeah.
Inachosha. Kama mimi sasa hivi nimechoka kugombana. Sasa kugombana na mtu au kujibizana na mtu. Hata anianze, kwa sababu mimi mara nyingi huwa ananianza. Inachosha. So just hizo stones unazorushiwa zi hold, jengea a very good foundation ya kufanya mambo mazuri zaidi kwa ajili yako. Maisha yenyewe yanaenda kwa kasi, miaka inaenda hii sasa hivi unaona haraka maisha yanaenda kwa kasi. So you should just be more productive because okay, sawa, people wata like your page, wata comment, and then what? What are you building then after that?
Yeah, of course.
Next victim, unatafuta the next victim. Yani wewe, kwa hiyo wewe all you need is beef to people to like your page, to follow you, and then what? You are sick, you're mentally ill. So heal whatever it is, to heal yourself. Hicho nachoweza kusema, naomba nini, please, please.
Okay.
In case I know nina attitude, I did some attitude to her, like keeping my distance, and I really like her to keep the line as well. Tuheshimiane, unajua kuna sheria pia kwenye maisha, kuna mipaka. Heshimu tu yani wenzie. Kama nilimkosea, I'm very sorry, but I don't need her in my life. I don't want her close. Easy like that.
Nadhani amekusikia tena vizuri kabisa. Neno la mwisho la kumwambia GIGYMONEY kuhusu ili sakata.
Thank you.
Naona mwataki NANDY sana.
Yaani sitakagi sana kumuongeleaga.
Wewe still ana chuki.
Unajua sitakagi kumuongeleaga. Tunaonaje anavyomwepuka.
Yeah, of course.
I wish her well, apone matatizo yake yanayomsumbua. Ili awe the sweetest girl ever.
Okay.
Awe the sweetest. Because with what she's doing, I don't think kama kuna brand itakafanya naye kazi.
Lakini Diva, unajua nikwambie kitu. Kwenye nchi za wenzetu wadada ambao wana heshima kubwa katika nchi ya sasa, wewe una heshima kubwa kwenye industry ya burudani hapa Tanzania. Nyie ndo mlikuwa mnatakiwa mwe watu ambao mnakaa na wasanii wa kike kwa namna ambavyo mnawasupport na wanawaheshimu pia, muwashauri wawili hawa NANDY pamoja na GIGYMONEY wayamalize haya mambo yao.
Kuishi tu na wasanii ni kazi sana. Kuishi na wasanii ni kazi, kwa sababu ni binadamu. Sema kuishi na mimi au mtu mwingine pia ilivyokuwa kazi. Kwa hiyo tunajifunza pia kupitia makosa.
Okay.
We both learn through mistakes. We live and we learn. You understand? But I think kwa sababu industry ya Tanzania ina wanawake wachache, wapendane.
Okay.
Kama mbona Shilole, she's very lovely, anampenda kila mtu.
Okay.
They need to be waungane, wapendane ili wapate more support na love pia. Ugomvi unatosha na muda wa kugombana umeisha. Watu waungane, wafanye kazi pamoja, watufanye tu together. They need to just be there together ili hata heshima kwenye industry when it comes to wanawake izidi kuongezeka.
Huenda. Okay.
Sasa inapokuwa yani wewe every day dada unatafuta the next victim wa kumtukana, kumwambia shit, alafu you are very proud of it. Wewe ni mgonjwa, and kama ni mgonjwa, no one needs to work with you.
Okay.
At some point we need to learn to be very professional and keep things in a very professional way, kwa sababu hata healing is a process. Ni process tunapitia. I've been depressed before, and I did try to learn some healing process. So it is a process ambayo inabidi aanze kujifunza kuheal, kutengeneza brand yake vizuri zaidi, and Kufika anapotakiwa kufika. She's too young and she has a lot of things to go kwenye maisha pia.
Okay.
Hizi pesa zimetosha, imetosha, anasema kama ile nyumba Mario ya imetosha, yani imetosha basi, imetosha.
Okay, Diva. Diva. Naomba tuongelee kiwanda cha mziki wetu hapa Tanzania sasa kwa upande wa wadada. Kuna msanii mpya bana ameongezeka Diva.
I know where you're going to.
Okay bana, thank you for your time.
Thank you, Mido.
Bye bye.
Bye.
Bye.